Ya msomi, umetupitisha kwenye engo tofauti tofauti, tumepata kuelewa mambo yanavyokuwa, unyanyasaji ni nini. Umezungumza ule physical, kwa maana ya kwamba shambulio lile la kimwili, kipigo na vitu vingine. Umetuliza kwa hiyo umetupitisha kwenye masuala ya kisaikolojia na nini. Sasa inakuwaje? Mwanaume amezoea kila akirudi saa 1 anapata chakula nyumbani, udoho udoho, mboga draft anazikuta na nini, anakula. Ghafla tu anaacha kula chakula cha nyumbani, kila ikifika jioni ameshiba, kila ikifika jioni hataki kula. Hiyo nao tunaweza tukaisema kwamba ni unyanyasaji wa kiakili au vipi?
Nikirejea kwenye swala la ndoa, Kwenye swala la ndoa tunasema kuna kitu kinaitwa consultum right, bundle of right, kifurushi cha haki.
Ndio. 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 Cha haki. Sawa sawa.
Haki hizi ni kila mmoja, kila mwanandoa inatakiwa azipate kutoka kwa mwenzake.
Ndio.
Mume azipate kutoka kwa mke na mke azipate kutoka kwa mume.
Ndio.
Mwanamke nani, haki mojawapo ni mume kupikiwa na mke wake.
Sawa sawa.
Mke ampikie mume wake, anakupikia we hauli, unakula wapi?
Shikilia hapo mso, shikilia kidogo hapo. Mke ampikie mume wake. Mke anapika, anaweka pale mapishi ya kitanga, mchaichai kwenye chai, anaweka iliki kwenye chai, anakutayarishia huli, unakula wapi? Msomi anauliza. Kama kuna nyingine kwenye hiyo bundle of right, hebu tuweke wazi.
Tunasema ni bundle.
Ndio.
Kifurushi. Kitu kingine ni conjugal right.
Conjugal.
Conjugal right. Kusema conjugal right ni haki ya faragha.
Ndio.
Haki ya faragha, yani haki ya unyumba, tumezoea kusikia hivi.
Ndio.
Mke anatakiwa apate ile haki kutoka kwa mume wake.
Ndio.
Na mke anatakiwa apate kutoka kwa mume wake.
Ndio.
Wewe unarudi nyumbani kila siku umechoka.
Ndio.
Umechoka leo, unaumwa, umelala, umelala, kazi nyingi, umechoka, umechoka.
Ndio.
Au mke na wewe kila siku mimi naumwa, mimi hivi, mimi hivi, nimechoka, nimechoka. Hiyo haki ipate wapi?
Sawa sawa.
Haki hiyo haipate wapi? Ndio hapo ataanza kuchepuka, ataanza mambo mengine hapo sasa.
Nayo ni ya msingi. Okay.
Hiyo haki mpe. Haki nyingine, ana haki ya kutumia jina lako akifika huko, Mrs.
Apewe.
Nyati, Mrs. Nyati.
Ndio.
Ehe, unaona eh? Hiyo ni haki yake.
Kijana wangu nyuma ya kamera huko, director wetu, mruhusu bwana atumie jina lako. Ndio. Karibu msomi, kama umetupitisha kwenye hiyo sababu mojawapo, kwa maana ya kwamba ukatili unaweza ukapelekea ndoa ivunjike nyang'a nyang'a. Je, kuna sababu nyingine yoyote ambayo inaweza ikapelekea hilo swala, kwa maana ya kwamba ndoa ifike pahala sasa tuseme maji yamemwagika, ndoa imetamatika?
Ndio.
Ni ipi hiyo? Karibu.
Sababu nyingine tunarudi pale pale ya kifungu cha 107 kidogo cha pili.
Ndio. Ndio.
Sawa, ambapo tunakuta kuna kitu kinaitwa, kimeandikwa pale sexual perversion.
Ndio.
Tukisema sexual perversion kwa Kiswahili ni kutaka mapenzi kinyume na maumbile,
Ndio.
against of nature.
Okay.
Yaani Mungu alivyotuumba ametuumba kila kiungo kitashirikiana na kiungo kingine.
Kingine.
Wewe unataka tofauti na maagizo ya Mwenyezi Mungu.
Sawa, sawa. Sawa sawa.
Kweli hiyo ni sababu mojawapo strong ambayo inaweza ikampelekea mtu kwenda kudai nini, kudai talaka.
Okay.
Ndio.
Wazee wa Kwabuza ya Mpalange, wazee mnaotaka kwa Mpalange, kama vijana wa sasa wanavyoita, maana ndo usemi wao huo. Watoto 2000 hapa mmefikiwa. Msomi anakujuza, ukitaka hayo mambo talaka itaombwa, talaka mezani, hii imevunjika nyang'a nyang'a, kwa maana kila kitu kimewekwa kwa sababu zake. Hiki ni kwa ajili ya kula, basi mdomo ufanye kazi yake kwa ufasaha. Hiki ni kwa ajili ya kushika, mikono ifanye kazi. Wewe unataka huko. Kikawaida ni swala linatatiza sana, ya linatatiza msomi. Hili sitaki kwenda kwa undani zaidi.
Hebu tupitishe kwenye sababu nyingine.
Sababu nyingine ipo pale imeandikwa adultery.
Ndio.
Adultery tunaita kwa Kiswahili ugoni.
Ndio.
Ugoni, kufumania.
Ndio.
Wengi wanafahamu kama kufumania, kwamba mume amemfumania mke wake au mke amemfumania mume wake.
Ndio. Ndio.
Ufumanizi, tafsiri moja kwa moja ya adultery au ufumanizi ni mume anapokwenda kufanya mapenzi na mwanamke ambaye sio mke wake.
Ndio.
The same same mke anafanya mapenzi na mwanaume ambaye si mume wake.
Ndio.
Tunapata nini? Kitu kinaitwa adultery.
Goni.
Ugoni. Umeona, ambapo mwenza wako akikufumania moja kwa moja italeta nini?
Sasa.
Italeta sababu ya huyo kwenda kudai nini?
Aha.
Kwa sheria pale imesema angalau ufumanizi basi liwe zaidi ya mara mbili, kuna kuteleza.
Ndio. Aha.
Umefumania mara ya kwanza mkasameana, wakasema shetani alinipitia.
Ndio. Ndio.
Sasa haiwezekani akawa anakupitia siku zote, hapana, itakuwa ni tabia yako.
Mfuatiliaji wa kipindi chetu na chaneli yetu ya The Story Point 28, mlamba asali huwa alambi mara moja. Ukidekadeka na buyu la asali, watu wa Yanga wanaelewa hicho kitu nini kinatokea. Asali ya Tabora ni tamu, usipende kuilambalamba mara kadha wa kadha. Niko na msomi hapa, msomi anasema kwamba ugoni ni sababu mojawapo ya kusababisha ndoa kuvunjika nyang'a nyang'a ama kufikia tamati. Msomi, hapa kumekuwa na mkanganyiko sana mtaani. Kuna zile meseji DM, Instagram, Telegram na nini. Je, meseji ikifumwa nao ni ugoni au ili imekaaje? Au ni lazima mkute kitandani?